Aina hizi sita za mawazo haziwezi kukufanya ukawa tajiri. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao asilimia kubwa ya watu wanatamani kutajirika, lakini kutokana na mawazo waliokuwa nayo yanawafanya waendelee kuwa katika umaskini. Ni kweli kabisa, mawazo yana nguvu kubwa kwenye mafanikio ya mtu. Kuna baadhi ya watu kupitia mawazo yao yamewafanya wakawa tajiri, lakini pia kuna baadhi ya watu kupitia mawazo yao yamewafanya waendelee kuwa katika umaskini. Kabla hatujaendelea kuangalia aina sita za mawazo ambazo haziwezi kukufanya ukawa tajiri, ningekukumbusha unaweza ukasubscribe kwenye chaneli yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Kwa kufanya hivyo, utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Karibu tujifunze. Zifuatazo ni aina sita za mawazo ambazo haziwezi kukufanya ukawa tajiri. Namba 1, hili haliwezekani. Unapokuwa na mawazo ya namna hii ya kuamini ya kuwa mambo hayawezekani, aina hii ya mawazo itakufanya uendelee kuwa maskini na wala usitajirike. Wakati unaamini ya kuwa jambo hilo huliwezi, kuna mtu jambo hilo hilo yeye analifanya. Kwa hiyo unapokuwa na mawazo ya kuamini kana kwamba hauwezi kufanya jambo fulani, lakini napenda utambue wakati huo huo kuna mwingine anaamini kuwa anaweza kufanya. Kwa hiyo aina hii ya mawazo ya kuamini kana kwamba mambo hayawezekani hayawezi yakakufanya ukawa tajiri. Ili uweze kufanikiwa ni lazima ujiamini na uamini kuwa unaweza kufanya. Aina ya pili ya mawazo ambayo haiwezi kukufanya ukawa tajiri ni mawazo ya kughairisha mambo. Unasema nitafanya kuanzia kesho. Aina hii ya mawazo haiwezi kukufanya ukawa tajiri. Asilimia kubwa ya watu wanatamani kuwa matajiri, lakini kutokana na mawazo ya kuahirisha vitu yanawafanya waendelee kuwa maskini. Unakuta mtu anasema jambo hili nitalifanya kesho, na ikifika kesho anasema jambo hili nitalifanya kesho tena, na ikifika kesho tena anasema jambo hili nitalifanya wiki ijayo. Aina hii ya mawazo itakufanya uendelee kuwa maskini. Wakati unasema jambo hilo utalifanya kesho, kuna mtu mwingine wakati huo huo analifanya jambo hilo, halisubirii kesho. Jambo ambalo ungetakiwa kulifanya kwa muda huo, hakikisha unalifanya kwa muda huo, lisingoje kesho. Aina ya tatu ya mawazo ambayo haiwezi kukufanya ukawa tajiri ni sina muda. Unapokuwa na aina hii ya mawazo ya kuamini kana kwamba hauna muda, jambo hili au mawazo ya namna hii yatakufanya uendelee kuwa maskini. Wakati unasema hauna muda wa kufanya jambo hilo, tambua kuna mtu mwingine anatumia huo huo muda kufanya jambo hilo. Kwa hiyo unapokuwa na mawazo ya namna hii ya kusema hauna muda, hakika utaendelea Kuwa maskini. Aina ya nne ya mawazo ambayo hayawezi kabisa kukufanya ukawa tajiri ni kuamini kuwa au kuwaza kuwa umechoka. Asilimia kubwa ya watu huwa hawataki kujishughulisha. Ukimwambia mtu fanya jambo hili, anasema nimechoka. Aina hii ya mawazo yatakufanya uendelee kuwa maskini. Unapokuwa unaamini ya kuwa umechoka na ukaacha jambo hilo, kuna mwingine anatumia huo muda, japokuwa anasema amechoka, lakini anapambana mpaka alitimize. Kwa hiyo unapokuwa na mawazo ya kuamini kuwa umechoka, basi tambua hautaweza kufanikiwa. Aina ya tano ya mawazo ambayo haiwezi ikakufanya ukawa tajiri ni kusema sitaki kufanya makosa. Unapokuwa una mawazo ya namna hii ya kusema hautaki kufanya makosa, aina hii ya mawazo itakufanya uendelee kuwa maskini. Unakuta mtu mwingine hataki kufanya jambo eti kwa kuogopa kufanya makosa. Napenda utambue ya kuwa hakuna mafanikio pasipo makosa. Unapoanza kufanikiwa, kuna baadhi ya makosa utajifanya. Tunasema watu wengi wanajifunza kupitia makosa. Kwa hiyo unapokuwa na mawazo ya kuamini kuwa hautaki kufanya makosa kwenye jambo ambalo unalifanya, jambo hili au mawazo ya namna hii yatakufanya uendelee kuwa maskini. Kwa hiyo siku zote amini nayokwambia, ukiamini kuwa hutaki kufanya makosa, basi hauwezi ukafanikiwa kabisa na utaendelea kuwa maskini. Aina ya sita ya mawazo ambayo haiwezi ikakufanya ukawa tajiri ni kuamini kuwa ana bahati nzuri. Ningependa nikwambie, asilimia kubwa ya watu kwenye ulimwengu huu tunaishi wanaamini kuwa watu waliofanikiwa wana bahati nzuri. Haya ni mawazo potofu. Leo ningependa kukwambia mafanikio yanaambatana na kupambana. Unapokuwa unapambana, mafanikio lazima yatokee. Mafanikio hayana bahati nzuri. Unapopambana, matokeo yake yanazalisha mafanikio. Kwa hiyo unapokuwa na mawazo ya namna hii ya kuamini kuwa mtu fulani ana bahati nzuri, hakika hautakaa ufanikiwe. Unapoamini ya kuwa eti kana kwamba wewe una bahati mbaya, hauwezi ukafanikiwa. Unapaswa kupambana. Nguvu kazi unayoiweka katika mapambano ndio chanzo cha wewe kufanikiwa. Ni matumaini yangu umejifunza kupitia funzo letu la leo. Tafadhali unaweza ukashare linki ya video hii kwa ndugu, jamaa na marafiki. Tukutane wakati ujao. Asante.